Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati fillah, uhayikum bitahiyati lislami taratan ukhra wa aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala habibihi alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Faha nahnu al-yawm maratan ukhra nuwasilu mishwarana fi bayani athimar almawjud fi hadha ash-shahr al-fadil. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena kwa mara nyingine tukiendelea kupata matunda yapatikanayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watazamaji, baada ya shukrani hizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, leo tunazungumzia hikami siyam, hikma mbalimbali zipatikanazo katika funga. Hii somo ambayo twafunga ina hikma yake, bali ibada zote ambazo Waislamu wanafanya hazipo kiashwai, kikawaida kawaida, bali Mwenyezi Mungu mpaka kuzifanya ni ibada na akazileta kwetu, ana malengo maksus, ana hikma tukufu kabisa kwa maslahi mapana ya huyu mwanadamu. La yakhfa alaika anna lilhakim subhanahu wa ta'ala fi kulli hadithatin hikma, haifichikani kwamba Mwenyezi Mungu ambaye sifa yake ni Hakim, moja kati ya majina yake ni Hakim, kwamba kila tukio ambalo analileta haifichikani kwamba tukio hilo litakuwa lina hikma. Kama anna lahu fiha hukman, na kama ambavyo kila tukio lina hukumu yake. Yani hakuna jambo ambalo Allah kalileta kwa waja likakosa sheria na likakosa hukumu. Wa mimma ahdatha Allahu ala hadhihi al-umma an sharaa fi haqqiha siyam, katika lile ambalo Mwenyezi Mungu amelileta katika umma huu na akalizusha uwepo wake katika jamii ni suala zima la kuweka sheria katika haki ya umma huu kufunga. Hii ni moja kati ya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma anazozijua basi amewalazimisha Waislamu kufunga. Wa ha nahnu nadhkuru ba'd al-hikami, hapa tunataja baadhi ya hikma ambazo tatajalla fi hadhihi shari'ati al-azima, zinadhihiri katika sheria hii ya funga iliyokuwa tukufu. Hikma ya kwanza, lakini pia ifahamike ndugu zangu Waislamu, sio kila hikma ambazo wamezungumza wanazuoni kwamba ndiyo tumemaliza au tumefikia katika hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuifaradhisha funga kwetu kwamba tumefikia, alikusudia nini. Huu ni muhawala na ijtihadia min qibali ulama arrasikhina fil ilmi. Hizi ni juhudi na ni harakati za wanazuoni wakubwa waliozama katika ilmu. Wao ndio ambao wameona watoe baadhi ya hikma kupitia ilmu zao Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowabariki. Ya kwanza, anna sauma yurabbi malakata taqwa fi nufus. Hikma ya kwanza kwamba hii funga inalea uwezekano mkubwa wa uchamungu katika nafsi. Yani funga ndiyo ibada inayoingiza uchamungu katika nafsi. Ni ibada zote zinampeleka mtu kwenye uchamungu, lakini kilele cha ibada inayomfanya mja awe mchamungu ni funga.
Wa hiya alghayatul kubra, na ndiyo kusudio kubwa minasiyami la funga. Bal min jamii alibadati aidan, bali kama nilivyosema ibada zote ndugu zangu ambazo sisi tunazifanya, kusudio kubwa ni kuwa wacha Mungu. Allah aliposema aya nambari 183, ya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga. Kwanza ukiangalia mabda hadhihi alaya, mwanzo wa aya imekuja herufi ya wito inaitwa harfu nida. Inawaita watu gani? Watu wenye imani. Ina maana mukhatabuna fi hadhihi alaya bidayatan almu'minun, wa kwanza kuzungumzwa hapa ni waumini. Funga inatekelezwa na wenye imani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja amekwenda kuwahutubia wale wenye imani na kuwaita. Ina maana ukiwa Muislamu haujafikia daraja ya imani, maana kuna tofauti hapa kati ya Uislamu na imani. Uislamu ni kukubali, lakini inaweza ukawa umekubali kimdomoni na ukawa umekubali ndani ya moyo wako na ukawa umekubali vile vile katika kusema kimdomo, lakini kiukweli kwamba haujafika kwenye daraja ya kuitwa wewe mu'min, kwa sababu hauyatekelezi mambo yanayomsababisha mja aitwe huyu mu'min. Kwa hiyo kwanza lazima upate imani ili ufike kwenye lengo ambalo ni uchamungu. Kwa hiyo huwezi ukavuka kutokea katika Uislamu moja kwa moja ukapanda kwenda kufika katika at-taqwa kwa maana ya uchamungu. Kwa hiyo lengo la kwanza ni uchamungu. Fattaqwa hiya alghayatu min mashru'iyati siyam, uchamungu ndio lengo kuu la Mwenyezi Mungu kuifanya sheria kwa waja wake funga. Anasema Samahatul Mufti Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah, fataqwa hiya alghayatu min mashru'iyati siyam, uchamungu ndio lengo mama katika kufanywa sheria funga. Kama annaha alghaya min baqiyati alibadat, kama ambavyo uchamungu ndiyo kusudio na ndiyo lengo vile vile kuu katika ibada nyingine ambazo Allah amezifaradhisha kwa waja wake Waislamu. Na lengo akalisema mwisho wa aya, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hiyo ni hikma ya kwanza. Ama hikma ya pili, anna soma bil imsaki ani taami washarabi wal jimaa, hakika ya funga kule kwamba hakuna kula wala kunywa na kumuingilia mkeo ikawa umejizuia, wasilatun ila shukri neema, ni njia pekee ya kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'rifu haqqa neema, kwani haijui haki ya neema illa man hurimaha, ila yule ambaye kanyimwa, au munia minha, au kazuilika nayo. Mfano mimi leo kama sijaugua, neema ya afya siwezi kuijua. Nikiugua ndiyo ninaweza kufahamu neema ya afya, kwamba mtu mwenye afya au afya yangu ni kitu thamini sana, hakinunuliki kwa aina yote ya thamani. Unaweza ukafahamu hivyo kwamba neema nilionayo ni ya kuiangalia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupelekea sisi kuacha chakula, kinywaji, lakini pia kumwingilia mkeo, ili ufahamu neema ya Mwenyezi Mungu ya shibe. Kuna watu wanashiba wanamkufuru Allah jalla fi ula, hawana mshipa, hauwagongi pale wanapofanya maasiya, kwamba iko siku wanaweza wakaja wakapata njaa, iko siku Mwenyezi Mungu anaweza kawatahini. Kwa hiyo katupa hii funga ili kwa wale ambao Allah kawakirimu hawaja hata mara moja kushinda na njaa, haijawahi nyumba yake kuambiwa leo wamekosa, kwamba waishi hivi mpaka kiyama. La, wameletewa funga ili wakumbuke kwamba ala, kumbe njaa inatisha kiwango hichi, kumbe njaa inamfanya mtu analegea viungo vyake, kumbe njaa inasikitisha na kuumiza hivi. Kwa hiyo mtu huyu moja kwa moja anaingia katika kumthamini yule ambaye ana njaa, Kwa kuwa na yeye uchungu wa njaa amekwisha kuuonja. Wa ila dhalika ashara almaula fi qawlihi jalla wa ala, na kwa hilo ndiyo Allah akaashiria katika kauli yake katikati ya ayati za funga, katikati ya aya za funga Allah akasema wala'allakum tashkurun, na ili muweze kupata kushukuru. Hii ndio hikma ya pili, lakini ziko hikma nyingine ambazo nazileta kwenu katika darasa inayofuata. Tunazo hikma kadhaa, tutakwenda kuzungumza zote ili tuone namna ambavyo wanazuoni wamejitahidi kuweza kudodosa na kudondoa kidogo kidogo ili kutuletea sisi hikma za funga. Na Mwenyezi Mungu atakabalie funga yetu. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.